Kuelezea au alihudumu katika vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Kila mmoja kwa nafasi yake amepata kuelezea ni jinsi gani anaitazama dabi, lakini yale ambayo pia yalitokea kipindi ambacho wao walikuwa wanacheza, ingawa kwa miaka hiyo hatuwezi kufananisha sana na miaka hii.
Ndio.
Ingawa wanasemaga jasiri haachi asili.
Asili.
Ama dabi ni dabi tu.
Dabi ni dabi. Dabi ni dabi.
Dabi ni dabi, haibadiliki.
Ndio, ndio.
Dar es Salaam dabi ni dabi tu.
Ya tuanzie na Mohamed Hussein Machinga, yeye huyu ambaye amewahi kukipiga katika kikosi cha Yanga pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Kwamba
Yeye anasemaje kuhusiana na kamati za ufundi kuelekea dabi, kamati za ufundi za nje ya uwanja,
sio benchi la ufundi, kamati za ufundi.
nje ya uwanja?
Hivyo vitu bwana vipo na hivi vitu vilikuwepo tangia zamani. Ni jinsi gani tu wale watu ambao wanapewa majukumu hayo na kufanya kweli, yani wao serious na kazi hizo, kwa sababu sasa hivi imekuwa sio sana watu wanakuwa wanachukua tu pesa lakini hawafanyi kamati za ufundi kama inavyotakiwa.
Na ukitazama bado zipo ama hivi sasa watu wanaangalia ufundi zaidi wa uwanjani, kuwekeza katika kuweza kuitafsiri timu pinzani katika namna moja ama nyingine.
Hivyo vitu vyote vipo na vina nafasi kubwa sana, kwa sababu kama mwalimu anafanya vitu vyake vya uwanjani na zile kamati za ufundi nazo zinafanya vitu vyao pembeni ya uwanja.
Kwa hiyo pengine kuelekea hii dabi ya kesho kutwa huenda pia hizo zikawepo na zinafanya kazi, manake inawezekana watu wakawa wanafanya, lakini mwisho wa siku ubora wa timu ndio utaamua.
Hivyo vitu ni vipo na vitu kweli vinafanyika, pamoja na ubora wa timu unaamua hivyo, lakini kuna vitu vile vile nje ya uwanja vinafanyika. Kwa hiyo mimi nasema vitu vyote vina nafasi kubwa tu kwenye hii mechi ambayo inakuja mbele yetu.
Tupe mkasa kidogo, Machinga, tupe mkasa, ilikuwaje enzi zako?
Kwa kweli sisi tulikuwa hivyo vitu vinafanyika kweli, na sisi tumeshawahi kufanya tukio moja ambalo tuliiba mganga wa Simba tukamleta kwetu na tukashinda ile mechi.
Huyo mganga alivyokuja alifanya nini huyo mganga?
Alifanya tu kutuombea dua, katuombea dua pale, na kweli dua yetu iliyoombwa pale siku ile Mungu naye katusikia akaipokea.
Hiyo ni dabi ya Kariakoo ambayo kuanzia miaka ya dahari kuna mambo ambayo yalikuwa yakifanyika, na umepata pia nafasi ya kumsikia Mohamed Hussein. Tukio ambalo ametoka kulisema hivi punde ni kwamba wao walishawahi kumuiba mtaalamu ambaye mtaalamu, na baadaye mtaalamu huyo akafanya mambo, mwisho wa siku akashinda ule mchezo husika.
Kuomba dua.
Tupate nafasi pia ya kumsikia mwingine kabla ya kuja kujadili mengineyo hapa studio.
Ya tumsikie golikipa mkongwe kwelikweli ambaye amewika sana na wekundu wa Msimbazi pamoja na timu ya taifa, Mohamed Mwameja.
Hizi kamati za ufundi nje ya mechi la ufundi, hizi mimi kusema kweli hazina nafasi, hazina nafasi.
Ndio.
Nafasi yake ipo nje ya pitch, nje ya pitch kwa maana ya wale watu ambao wanakwenda kuangalia mechi tayari wakiwa na maamuzi yao au wakiwa na upande wao, lakini ndani ya mechi yenyewe, kwa maana kwenye pitch, benchi la ufundi ambalo mimi naliangalia ni lile benchi ambalo linawafundisha wachezaji nini wafanye. Kwangu hiyo ndio benchi la ufundi. Ili nje hii kamati, benchi la ufundi au kamati ya ufundi, nje ya benchi la ufundi haina nafasi kwenye pitch.
Na vipi enzi zako? Maanake zilikuwa zinatajwa sana hizi kamati za ufundi kwa jina maarufu.
Enzi zangu mpaka leo bado zipo na zipo na watu ambazo wanaamini kwamba bila zile basi matokeo huwa hayaendi kama anavyotegemea. Enzi zetu zilikuwepo nyingi, na kuna baadhi ya watu pia ambao hata muwaoni pale au hawaji pale kuzungumza, lakini wanafanya wao kama wao wa ule ukereketo wao, upendo wao kwa timu yao. Lakini mimi bila ya wachezaji kuwa kufit, kusikiza maelezo ya walimu wanasema nini, waingie na plani gani kwa ajili ya kufanikisha yale ambayo wamekaa nayo muda mrefu kwenye mafunzo yao, mimi nafikiri kamati zina nafasi kwenye pitch.